Nayo serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi inalenga kuweka sheria itakayoharamisha uchimbaji na usafirishaji wa mchanga wakati wa usiku. Aidha, sheria hiyo inapendekeza kupigwa marufuku uzoaji wa mchanga karibu na daraja au vyanzo vya maji kama njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anaarifu.
Biashara ya uzoaji wa mchanga kwa ujenzi imekuwa kitega uchumi cha kutegemewa na wenyeji wengi katika eneo la Chepareria hapa West Pokot kwa muda mrefu sasa. Hata hivyo, ukosefu wa utaratibu mwafaka wa kuzoa mchanga huo umechangia pakubwa kudorora kwa mazingira.
We are trying to sensitize the locals about conserving the soil and ensuring that we do business with the sand, but at the same time we ensure that we conserve the soil.
Kama njia moja ya kuzuia uharibifu zaidi wa mazingira na kuimarisha rutuba katika maeneo yaliyoathirika, jamii pamoja na watafiti kutoka chuo kikuu cha Eldoret walianzisha mpango wa kutafuta suluhu kwa kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Na baada ya miezi 6 ya hamasisho, nakala ya mapendekezo hayo ilizinduliwa rasmi.
Kuhusu sand harvesting. Sand harvesting kwanza inaharibu shamba lako wewe kwanza kama wewe mwenye shamba. Alafu ukishafanya hivyo, mvua ikinyesha inasafisha shamba yako.
Vile vile tutaweza kuona ya kwamba zile boma ambazo zilikuwa zinaharibika kwa sababu ya vijana wetu kuingia katika uchotaji wa mchanga ama kuvuna mchanga usiku, na vile vile maneno ya hawa vijana kupata pneumonia sababu wanafanya kazi mitoni usiku ya manane. Tutapata ya kwamba visa vya pneumonia vitaweza kupungua.
Mojawapo ya mapendekezo hayo ni kwamba biashara ya mchanga itafanyika mchana pekee kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, miongoni mwa masharti mengine yaliyopendekezwa.
Mambo ya climate change imepotea. Tunaona hii ng'ombe inakufa, mimea kwa shamba inapotea, tunategemea mchanga yetu.
Mapendekezo hayo sasa yatawasilishwa katika bunge la kaunti ya West Pokot ili kujadiliwa na kuwa sera iwapo yataidhinishwa. B. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.